Akizungumza na wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Lindi na wilaya ya Ruangwa, Majaliwa ametumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi kwa kumuunga mkono wakati wote ambao amekuwa mbunge wa jimbo hilo. Aidha, ametoa wito kwa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kuwapa ushirikiano wagombea wote wenye nia ya kugombea ubunge wa jimbo hilo. Pia amewasihi Wana-Ruangwa kuendelea kushikamana na ifikapo siku ya uchaguzi waweze kuchagua wagombea wote watakaowakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huo.
Vijana wa Ruangwa wapenda maendeleo ambao tayari wamejitokeza kuchukua fomu kwa nafasi ya ubunge baada ya mimi kuwa nimetumikia kwa miaka 15 kutoka mwaka 2010. Imefika wakati kwa mshikamano tulioujenga kutoa fursa kwa Wana-Ruangwa, wazaliwa wa Ruangwa, wapenda maendeleo waweze sasa kuunganisha nguvu hizi ili hii kauli mbiu yetu ya Ruangwa kwa maendeleo inawezekana, ambayo sasa Mheshimiwa Mwenyekiti amesema imewezekana na tunasonga mbele, iweze kusonga mbele zaidi. Nataka nitumie nafasi hii kwanza kushukuru chama changu cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na mkoa. Nimefanya kazi wakati wote na chama chetu, bado mimi ni mwanachama wa CCM na kwa nafasi nilionayo mimi ni mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM taifa. Kutokana na majukumu haya, kuacha nafasi hii na kuwaruhusu Wana-Ruangwa wenzangu waendelee, wale ambao nilikuwa naona wanapenda kushiriki kwenye maendeleo yetu, wale ambao niliungana nao katika kufanya kazi za maendeleo wilaya ya Ruangwa. Kwa hiyo wanakuja kwetu, wanakuja kwenu wananchi, kuja kuendeleza jitihada ambazo tumezifanya kwa pamoja, kuja kuendeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuja kuhakikisha kwamba Ruangwa inapaa kwa kasi, na naamini wote wamekuja, kila mmoja na uwezo wake.
Majaliwa alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa mwaka 2010 na amehudumu kwa kipindi cha miaka 15.